Na mzee wa Kurujuani kwa maongezi mawili matatu, bila kusahau juzi tulipiga story naye mbili tatu na ripoti ya Namungo tukawa tumeenda sawa, alitabiri kweli goli tatu zikawa ziko, nampa pongezi zake kwa leo. Hapa nipo naye, nataka nimsikilize ripoti zake za baada ya kutoka Namungo kule, yupo sasa hivi Zanzibar kule Mapinduzi. Baada ya Mapinduzi, hebu kwa haraka haraka tu jinsi tulivyokutana naye mzee wa Kurujuani amejiandaa vizuri kunijibu maswali yangu nitakayokuwa mnamuuliza. Kwanza hongera kwanza mzee wa Kurujuani.
Asante sana mheshimiwa mtangazaji, nasema asante sana kwa matokeo ya mechi ya Namungo. Nilikwambia goli tatu itapatikana na zikapatikana goli tatu. Na nimejiandaa sasa hivi kwenda kuchukua kombe la Mapinduzi. Mtani wangu leo nimeona kaanza kwa kishindo, kampiga mtu goli nne, mwendo wake ule ule kama watu wanavyozungumza, baadhi ya vyombo vya habari, waandishi wa habari, huyu bwana mzee wa posho na anaendelea, ametoka Tanzania bara ameenda visiwani kwenda kutoa posho kama kawaida na mwembe makumbi.
Hii mzee Kurujuani, mbona wanitisha tena? Kulikoni tena mzee wa posho kivipi? Au hii sakate nawe umo katika mkumbo wa kusema ripoti za posho? Hii posho hebu ifafanue vizuri tuielewe, maana yake ya posho ni nini?
Ukisikia posho, Yanga mechi zake sasa hivi anacheza kwa hela.
Unamaanisha nini? Kwa sababu kwa hela
Ananunua.
Fafanua vizuri.
Ananunua mechi ili wacheze kiwango cha chini ili wapate magoli mengi, watuzidi sisi watani zake Simba Sports.
Ukisema ananunua mechi au huamini kikosi chake kwamba hakiko vizuri?
Kikosi chake kimeshuka, kimiluzi. Yanga hana uwezo kushinda goli tano sita.
Au mzee wa Kurujuani, au kutokana na kiki iliyopo nao unasafiria nyota ya wenzio ambao anasema kwamba kila jambo linaloenda pale kwa Yanga ni kununua.
Mimi kwanza, na ukisikia maana ya Kurujuani, maana ya Kurujuani kiona mbali, yani naona vitu vya mbali. Jina langu halisi naitwa Chifu Makunganya, ila nimepewa Kurujuani kwa sababu naona mbali na uwezo wa kuona viini 100 kama vya nyuki. Kwa hiyo nimeona mbali na kuona mbali kwangu kweli Yanga mechi zake ananunua.
Umepigaje hapo? Unaona?
Naona mbali, kiona mbali kama viini 100 vya nyuki. Ukikaa chini ya bahari anakuona, na mimi hata kukaa wapi naona matukio yote yanafanyika.
Hebu tufafanulie vizuri hapo Kurujuani ili tujue kwanza chifu.
Ndio nakwambia hawa mgongowazi hao ndugu zetu nyuma mwiko, mechi zao wananunua. Kama kweli wanunui, huyu aliyezungumza Oruma wampeleke mahakamani, wampeleke mahakamani tujue kweli. Tukiona Yanga Afrika wamenyamaza kimya bila sakata hili kumpeleka mahakamani, basi inaungana naye na mchambuzi wa soka Tanzania. Yanga wananunua mechi zao. Kama wanunui, wamekereka, wamevunjiwa adabu, nembo kubwa, wamevunjiwa adabu Yanga Afrika, basi naomba mpeleke mahakamani. Na mheshimiwa mtangazaji amesema yeye vidhibiti anavyo, wampeleke mahakamani. Mimi kama ndio Kurujuani nasema Yanga na kweli wananunua. Nimeona mbali, iwezekani mechi ukiangalia rekodi za Mbeya City na Yanga kwenye mara nne yaliyopita, Yanga ameshinda mara moja, mara tatu wote sare. Hii mechi wachezaji wa first 11 mwalimu anaweka benchi. Ukija kuangalia ile kikosi chote cha muhimu kiko benchi. Kwa nini afanya hivyo? Kulitembea jambo hapo. Angalia mheshimiwa mtangazaji, hapo kuna jambo lilitembea, kwa sababu sisi wazee Kurujuani tunaona mbali. Baada watu wameshaitokea lisakata, wameweza kuweka hadharani, na sisi acha tumwagike. Wacha tumwagike. Ile jambo inabidi sasa lishikiwe mkazo. Uchezeke mpira.
Mzee Kurujuani, wewe kwa mantikio nao upo kwenye mkumbo ule kusema kama hajaadibishwa huyo Wilson Oruma ni hairi dhahiri kabisa Yanga wamenunua.
Kabisa. Kabisa. Kama hajachukuliwa hatua kali Wilson Oruma kupelekwa mahakamani, basi dhahiri shahiri hawa watu wanapita mlango wa nyuma kwenye mechi zao.
Kwa wepesi wepesi tu hivi unavyoona tena hata kule Zanzibar wameshinda goli 4. Sasa hii ni magoli ya kununua au ni mpira umezidi Yanga?
Kwa mechi ile pale dhaifu, timu inaitwa Makumbi bwana. Makumbi sisi watu wa pwani ambaye maganda ya dafu ya nazi inaitwa Makumbi.
Mbeya City sio kwamba alielemewa tu na mzigo mwingi wa Yanga. Yaani Yanga wamepiga mzigo mwingi.
Ila ukiangalia inawezekana naye kaweka kidogo, maana wana udhaifu dhaifu kutaka kuwainua kipato amewagea kidogo. Inawezekana wanalala watoto wale. Wazanzibari unajua wanachakata mpira. Shangaa wanachakata mpira leo. Wanapiga tu magoli yale weki. Hao jamaa gogo wazi una hatari.
Sasa mzee Kurujuani, mfano ukiangalia hata mpira wa Mbeya City jinsi ulivyokuwa unachezwa pale, unaweza kujua kabisa kulikuwa na ashiria ya kusema mpira unanunuliwa, magoli yananunuliwa.
Angalia watoto wanakibocheza mpira. Mpira unapigwa huko, kipa anarukia huko na wacha wanaingia kwa kule. Anauona na kukwepa. Ili nini? Kwanza kudaka mpira na kukwepa mpira. Yote ukitazama kama mtangazaji, unajua kabisa ile bahasha ile. Mimi nasisitiza hapo wana Yanga, tuache yote, tuongee football, tuache ushabiki. Yanga wamevunjiwa adabu. Kama Yanga wamevunjiwa adabu, naomba ili jambo wasiliache huyu mtu ili asirudie, na huyo wengine wajifunze wanayefanya mambo hayo ya kuishutumu Yanga Afrika wananunua, basi wamchukulie hatua kali.
Hivi mzee Kurujuani, nao ukiona kwamba hili Yanga amelifumbia macho unachukuliaje?
Yanga wakilichukulia serious. Mimi nitajua kweli Yanga hawanunui na wapo kimpira, nitawapa big up. Nitarudi tena kwenye chombo cha habari kuzungumza ili kuwapa big up Yanga Afrika. Ila ukinyamaza kimya, basi ili jambo najua wanalifanya. Wakinyamaza kimya, wakimaliza kwenye mitandao. Maana wanacheza na mitandao. Mnaenda mahakamani kila waendi. Mpaka sasa hivi naona kimya. Kwa hiyo wakicheza mitandao kututoa sisi akili, watu tunajua na akili zetu kama kina Zeo Kurujuani Chief Makunganya. Kwa hiyo tunajua hao ile jambo wanataka sisi kutuchezea shere, waende mahakamani wakamshitaki
ili lijulikane kwamba kweli huo mchezo ni mchafu
kabisa, kwa sababu wakienda mahakamani itakuwa kweli hawafanyi mchezo mchafu. Unajua kweli kandanda linapigwa. Ukiangalia baadhi ya wachezaji wanao kuna Bepo pale,
sio kama ni mihemko tu ya Yanga inayofanya vizuri ndio maana yakuwa akajitokeza hadharani ili naye apate kiki.
Hapana, hapana, hawezi kupata kiki. Tena nazungumza zaidi shauri. Sasa mheshimiwa mtangazaji, narudi kidogo, turudi kwenye mapinduzi. Mapinduzi leo tarehe 21 yameanza, yanaendelea 22, 23. Timu kubwa inacheza tarehe 24. Tarehe 24 kwa hisabu za Kiarabu ile inaitwa Shufa.
Rudia tena hapo, umepigaje?
Ile inaitwa Shufa, namba ya Shufa inagawanyika.
Tarehe 24 hiyo.
Tarehe 24 inagawanyika. Tarehe 24 inagawanyika Shufa. Kama Shufa inagawanyika basi tunapiga goli mbili. Tunapiga goli mbili.
Kwa nini goli mbili?
Desturi ya ubingwa usiwatishe watu ili watu wapende kucheza na wewe.
Sasa chifu, yani inamaanisha Yanga imetisha watu.
Inawatisha watu akiwa zake mdogo. Sasa mimi sihitaji kuwatisha watu, nataka waje waidharau, wakija uwanjani waone moto.
Chifu kwamba anajua hii ni salamu kwa ajili ya dabi ya tarehe 3. Sasa wewe unasema inawatisha watu wakati wenzako wanajiandaa vizuri, usije ukalaumu.
Yale sio maandalizi, yale ni kutisha watu. Maandalizi unaangalia mpira kandanda safi. Simba Sports Club taifa kubwa inashinda goli 3, inaacha dakika nyingi, alafu inatandaza mpira, pasi 897 zinapigwa uwanjani. Pasi 897 zinapigwa uwanjani, watu wanafurahi. Sio unapigwa mpira mrefu unaenda kufunga, si mpira. Mnafukuzana tu, inapigwa ndefu na mpira kwanza, burudani ina wanafanya ghiliba. Unajua ghiliba mtangazaji? Ghiliba ni chenga, ni yaani udanganyifu ule, inaitwa ghiliba. Kwa hiyo unapiga ghiliba, inapigwa huku unaruka goli. Ndio Simba tunavyohitaji sisi.
Hiyo lugha Mzee Kurujuani, hiyo lugha uitafsiri vizuri kwa sababu mtazamaji wa Rama White TV ili aweze kunufaika na wakati wako huu kwa jambo ambalo halijui.
Na ukiangalia unaangalia ghiliba. Ghiliba, maana ya ghiliba Kwa sababu kwa Kiswahili wanasema uongo, yaani uongo, kwa Kiarabu wanasema ghilba, yaani kumgiribu mtu, unamdanganya mtu. Mimi napita huku, kumbe upiti huku, unapita hapo, unafunga.
Eh?
Unamdanganya Mohamed Hussein, nakuja huku, kumbe Mohamed Hussein analala huku, watu wanaenda huku, anadanganya Diarra, napiga pale, piga inapigwa kuna engo chuma.
Na hiyo hali inapatikana Simba tu.
Hiyo Simba Sports kuna aula.
Eh?
Pale kuna Libasa, kuna Libasa.
Hebu tiririka kwa hawa ambao unaosema. Kwa hiyo hiyo lugha gani umesema?
Ghilba.
Tiririka kwa hawa ambao unaweza kutuchezea mpira kiasi hicho.
Kuna Innocent Josephine Luemba, fundi huyo. Ukitazama huku kuna Elie Mpanzu Kibisawala, kuna Anset ya ula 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 huyo, kuna Libasa Gay, alafu kuna mtu mmoja anaitwa Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka, ni fundi wa mpira Tanzania.
Eh?
Yaani kwa Tanzania ni fundi wa mpira namba moja, raia wa Zambia kutoka Ndola. Hapo hapo benchi watu wanalia, wanasikia jezi hapo. Kuna kina Mose Abrahamu, akina Neo Maema wanashikilia jezi, wanaitaka mechi.
Eh?
Kuna Alassane Kante anaitaka mechi. Hatari, yani ni hatari. Naonea huruma ndugu zangu.
Kwa hiyo Juani, kwa hiyo maandalizi ya tarehe 24 ndio unasema inagawanyika kwamba ni namba gani?
Shufa.
Kwa hiyo unatuma salamu gani hapo mpaka watu wajiandae waseme kwamba haumtishii, kwamba ukishinda ni goli mbili ambazo ni za maandalizi, sio za kutishia. Sio kwamba una hofu.
Hapa yani maandalizi, kwa tunaenda kwa namba. Maandalizi unaenda kwa namba. Uwezo kukivunja namba unaharibu. Kwa hiyo inakwenda na namba. Na kwa shufa unakwenda na shufa. Kwa sababu magoli mawili ni shufa, inagawanyika kwa mbili. Kwa 24 inagawanyika kwa mbili mbili.
Mzee Kurujuani, hayo ndio maandalizi ya dabi ya tarehe 3 au mapinduzi hayo unayoyasema wewe ni
sana sana sana. Hayo ni maandalizi na nilimizama ndani. Nene nishaiangalia kiona mbali.
Kuna tetesi kwamba uwanja wa pale hapo kwa Mkapa pale hautotumika, ila ni wapi babu mnaangalia angalia pa kwenda kuchezea hiyo dabi yenu?
Uwanja unatumika, bado hujafungwa.
Bado hujafungwa?
Bado hujafungwa.
Taarifa
pale. Na muda mrefu sisi pale hatujapata matokeo mazuri, kwa hiyo tunaanza kufungua sasa.
Unasemaje?
Tunakata utepe. Mheshimiwa, tunakata utepe. Tuonane 3. Tuonane Mei 3. Tuonane Mei 3.
Ndugu mtazamaji wa Rama White TV, ndivyo ninavyoachana na mzee Kurujuani hapa kwa leo. Usikose kusubscribe na kucomment na kulike ili uendelee kupata vitu vya Chifu